Jana tuliishia kwenye umisheni, na kwa kweli naomba neema kutoka kwa Roho Mtakatifu anisaidie na akusaidie na wewe. Tunapokwenda kujifunza leo, natamani kwamba tuelewe kila hatua tunayoipitia. Mimi mwanzo nilikuwa nikisikia wamishonari wakija, nilikuwa navutiwa tu ni wasikilize wa missionari. Sijui wewe. Kuna kipindi fulani TAG ilikuwa kuna wakati wanakuja wamishonari wakitoka nje, wakina Balela, wakina Madangi wale, walikuwa wanakuja na wanaanza kusema na makanisa Tanzania nzima. Nakumbuka miaka hiyo ilikuwa tunalia kanisa zima, tukisikia zile habari za Burundi, tukisikia habari za Sudani wanavyotuelezea, ilikuwa ni vilio sana. Lakini nataka leo tutajifunza umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Missionari anaweza akaja akakuuliza kwa dakika. Yaani missionari ana uwezo wa kukuuliza kwa dakika 5 akahakikisha umelia. Kwa nini? Kwa sababu matukio na mazingira anayoishi misheni yamejaa vilio. Mungu atusaidie sana. Missionari huwa yeye yani hatafuti nafasi ya kufa bali nafasi ya kuishi. Maana nafasi za kufa zipo kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Alikuwa anatuambia Balela kwamba kuna wakati inabidi yani unaomba, sio kwamba hujajaa roho, umejaa, lakini unaomba tu na roho yupo. Asa maana sauti yako ndio kifo chako. Ukisema tu paze sauti, tayari wanakusikia, wanakukamata na wanakuondoa kichwa. Lakini nataka tujifunze kwa habari ya umisheni. Jana nilisema kwamba umisheni umegawanyika katika maeneo au makundi mawili. Tukasema kuna umisheni wa kwanza ni nini? Umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Sasa umisheni wa ndani ni nini? Umisheni wa ndani ni kile kitendo cha kanisa la mahali pamoja au kanisa la nchi kuchukua hatua za kuyafikia maeneo au makundi maalum ndani ya nchi au jamii ambayo bado hayajafikiwa. Hapa nitaeleza vizuri wapendwa. Mnaiona hii Makongo hii? Hapa mnaweza kuwa na umisheni ndani ya hii Makongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maanisha nini? Umisheni wa ndani umelenga kuyafikia maeneo ya ndani ya nchi ambayo bado hayajafikiwa. Lakini pia umisheni wa ndani umelenga kuyafikia makundi maalum. Kwenye nchi yetu hii kuna makabila, kuna jamii fulani za watu ambazo kwa kweli makanisani kuziona ni shida. Mungu atusaidie sana. Ni shida kuziona makanisani. Kwa rafiki yetu mmoja ambaye yeye ameingia kwenye umisheni, anafanya umisheni wa kuwafikia watu wenye shida ya ngozi. Wanaitwa nini? Ili kusema albino inakuwa ni shida au nitakuwa sahihi? Ni sawa. Sasa yeye anafanya umisheni, kwa hiyo anawafikia hao watu. Kwa hiyo kila Jumapili kuna ibada maalum kwa ajili ya hao watu, na wanaandaa chakula, wanawaleta kanisani, wanakuwa nao, wanawasaidia. Ni ibada anafanya na amewafikia, amefanikiwa. Lakini pia kuna makanisa ambayo yameamua kuwafikia vijana ambao wanaishi kwenye mazingira labda ya madawa ya kulevya, wameharibika. Nao pia ni umisheni. Bwana asifiwe sana. Yaani mnakwenda kufikia kundi fulani maalum ambalo limeathirika na mazingira. Kwa mnapochukua hatua za kulifikia hilo kundi, pia huo ni umisheni wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwenye nchi yetu kuna makabila, kwa mfano Wahadzabe, bado hawajafikiwa.
Wakati nasoma Bible School tulisoma na mmoja ambaye alikuwa chini ya uangalizi wa kanisa letu, ili kwamba kupitia yeye sasa tuweze kuwafikia wale ndugu zake. Lakini kitendo cha yeye kuokoka tu kule kwao walishamkataa kwamba yeye sio mwenzao tena. Mungu atusaidie sana. Sasa huo ni umisheni wa ndani. Ni umisheni wa ndani. Kuna makundi maalum. Hata hapa Dar es Salaam kuna watu hawaoni kanisani lakini hauoni kama ni shida. Kwa mfano, labda naulize Potter's House. Mna mshirika ambaye ni Muhindi hapa kanisani? Mchungaji yupo? Hamna, si ndio? Kule Arusha kuna kanisa moja ambalo linashughulika na jamii hiyo tu ya hao watu. Na ni kanisa la kimisheni. Yaani ukiingia pale ni hao, yani amepokea mzigo wa kuwafikia jamii hiyo ya watu hao ambao wanaishi wana asili ya huko Asia. Anawafikia na kuwaleta kanisani. Kwa hiyo hilo kanisa linakuwa ni la jamii hiyo. Mungu atusaidie sana. Na wao wanamuelewa sana huyo mchungaji. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo huo pia unaweza kuwa ni umisheni wa ndani. Ni umisheni wa ndani. Lakini umisheni wa nje ni nini? Umisheni wa nje ni pale kanisa la nchi linapochukua hatua za kuvuka mipaka na kuziendea nchi nyingine kwa injili ya Kristo, haswa zile ambazo bado hazijafikiwa na injili ya Kristo. Kwa mfano, tuna wamishonari wapo Sudani, tuna wamishonari wapo Madagascar, tuna wamishonari wapo Burundi. Tulikuwa na mmoja juzi ambaye alisoma na pastor nafikiri, ametoka Burundi. Tuna wamishonari katika nchi nyingi, wameenda Kongo, tuna wamishonari huko. Msumbiji tuna wamishonari. Hao wametumwa na kanisa la nchi kwenda kuzifikia nchi nyingine ambazo kwao kwa namna moja au nyingine bado kuna uhitaji wa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio umisheni wa nje na umisheni wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba tusogee mbele kidogo. Wapendwa wangu, umisheni ni wazo kuu la Mungu tangu mwanzo. Umisheni tunauona kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, na ni wazo kuu la Mungu siku zote. Tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Naomba rafiki yangu nisaidie kusoma.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nao unasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia.
Watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu anaanza mpango wake wa kumuita missionari wa kwanza. Abraham ndiye alikuwa missionari wa kwanza kuitwa na Mungu. Mungu anamwambia toka wewe katika nchi ya baba zako na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huyu ni missionari anatumwa. Usipoangalia vizuri unaweza usijue kwa nini Mungu amemwambia Ibrahimu atoke. Lakini kwa kweli Mungu hakuwa na nia kwamba amtoe tu pale ili akambariki mahali pengine, hapana. Lakini kupitia yeye Mungu alitaka ajulikane na mataifa mengine. Jamani, amina. Kwa ndio maana anamwambia aondoke pale, achukue hatua ya kutoka pale. Na utaona ukisoma kuanzia mstari ule wa 10 pale chini, Utaona ile kazi ambayo Mungu amemuitia Ibrahim inaanza kuonekana. Alipokwenda Misri, yule mfalme wa kule alimpenda mke wake. Mnajua hiyo habari vizuri. Na akamchukua kuwa mke wake. Lakini usiku Mungu alimtokea akamuonya kwamba huyu ni mke wa mtumishi wangu. Na kwa yale mapigo aliyopigwa akajua kwamba Ibrahimu Mungu wake sio Mungu wa kuchezea. Jamani, amina. Kwa hiyo akamwachia, akamwambia, kwa nini umenitenda hivi? Kwa nini haukuniambia kwamba huyu ni mke wako? Kwa hiyo Ibrahimu akaondoka pale akaenda mahali pengine tena. Kwa hiyo kila alipokuwa akitembea Ibrahim alikuwa akimtangaza Mungu wa mbingu na nchi. Na hiyo ndio sababu kuu ya Mungu kumwambia Ibrahimu toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alitaka kupitia Ibrahimu watu wengine wamjifunze huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa Ibrahimu alikuwa ni misheni wa kwanza, lakini baada ya Ibrahimu tunamuona pia Mungu akimuita mtu mwingine anaitwa Yusufu. Tunaisoma habari ya Yusufu na kuona huruma kwamba aliuzwa. Hapana, ule ulikuwa ni mpango kamili wa Mungu. Yaani mateso ya Yusufu, alikuwa ni misheni safarini. Haleluya. Mateso ya Yusufu, alikuwa ni misheni, yupo safarini kuelekea mahali ambapo Mungu amemtuma aende. Tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 14 hadi wa 16, tutaliona hilo.
Mwanzo 41:14 hadi 16, nayo inasema, ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Asante. Unasikia maneno ya Farao. Kwanza Yusufu yupo katikati ya nchi ya wapagani, watu ambao hawamjui Mungu, wanaabudu miungu kwenye kila kona ya nchi yao. Lakini katikati ya hao wapagani, katikati ya nchi nzima ya Misri, yupo mtu mmoja ambaye Mungu amemweka hapo kwa makusudi, anayemjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anapomuita Farao, anasema nimesikia habari zako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimesikia habari zako ya kwamba wewe unaweza kufasiri ndoto unapohadithiwa. Akasema, sasa hapa anamtambulisha Mungu, anasema hivi, si mimi, haleluya, ila Mungu atamwambia Farao tafsiri ya ndoto yake. Huyu alikuwa ni missionary, yupo kazini, na aliyemtuma ni Mungu mwenyewe. Jamani, amina. Kwa hiyo kupitia Yusufu taifa zima la Misri wakamjifunza na kumjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona hapo alitafsiri ile ndoto na akatoa maarifa ya namna ya kufanya ili kuepuka ile njaa kubwa ambayo ingeweza kuikumba ile nchi, na watu wote wakapona kupitia missionary mmoja ambaye Mungu amemtuma katikati ya wapagani. Jamani, amina. Unajua tuna uwezo wa kumtuma mtu mmoja tu mahali, huyo mtu akawa sababu ya watu wengi kuokolewa, ya watu wengi kupona, ikiwa tumemtambua Mungu tunayemwabudu. Tumepata nafasi ya kuongea na missionary wa kwanza Tanzania ambaye alikwenda kule Sonjo. Alikuwa anatuhadithia habari za mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule, kwamba walipofika kuna wakati walipigwa mpaka kijana mmoja akafa kwa kupigwa.
Wale watu wa kule walikuwa hawataki kusikia habari za Mungu wa mbinguni. Na walikuwa ni watu ambao ni wakatili. Unajua watu ambao hawana Mungu wana ukatili fulani usio wa kawaida. Kwa walikuwa wanapigwa sana. Lakini moja ya watu ambao alikuwa ni miongoni mwa vijana wenye nguvu na wababe pale kijijini wa ile kabila, leo tunavyoongea ni askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na hiyo siku anasema alikuwa amedhamiria kwenda kuwapiga, lakini Mungu akamtokea yule kijana akamkamata, aliumwa. Nani wa kumsaidia? Wa kumsaidia alikuwa ni missionary ambaye TAG imemtuma kule. Tunavyoongea leo ni askofu. Na haya alikuwa anatuambia yeye mwenyewe, alikuja kuhubiri kanisani akawa anatueleza jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akawekwa mahali na Mungu kwa ajili ya uponyaji wa watu wote wa hiyo jamii. Mungu atusaidie sana. Kwa tunamuona Mungu akitembea tena kwa njia ya kimisheni na mtu mwingine ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni missionary ambaye alitumwa na Mungu kwenda kuwafikia Wamisri, na kwa kweli kama kuna wamishonari walifanikiwa, Yusufu alifanikiwa. Mungu atusaidie sana. Alifanikiwa. Lakini pia baada ya hapo Mungu alipomaliza na Yusufu alitumia pia taifa la Israeli sasa. Hivi unajua Waisraeli ni wamishonari? Lile taifa la Israeli walikuwa ni wamishonari wote kama taifa. Kila wakati Mungu alikuwa anatembea, anataka ajulikane duniani kupitia kikundi cha watu au mtu fulani. Sasa baada ya Yusufu wanakuja ndugu zake wa Israeli. Tusome kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari ule wa 5 na hadi wa 7.
Kumbukumbu la Torati 4:4-7 nayo inasema
5 hadi 7.
5:4-7,
Sorry, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7.
nitasoma nayo inasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili msitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Ndiyo. Ndiyo.
Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila.
Tumuitapo. Haleluya. Unasikia haya maneno ya kiongozi. Anawaambia taifa la Israeli kwamba nimewafundisheni amri za Bwana vile vile kama Mungu alivyonielekeza. Anasema haya sasa zishikeni mkazitende. Mnapokwenda kuingia katika nchi ambayo mnakwenda kuimiliki. Anasema hivi kwamba, anasema maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilitakiwa kupitia taifa la Israeli, watu wanapowatazama taifa hili wamuone Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana kuna wakati taifa hili lilikuwa likaribia mji fulani, ule mji ulianza kutetemeka, maana walisikia habari za Mungu wa Israeli, jinsi alivyo Mungu mkuu. Na wakiwa njiani kuna watu ambao walifanya mapatano na wao ili wasije wakaangamizwa. Kwa nini wamisheni kazini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema zishikeni, maana hii ndiyo hekima yenu na akili yenu. Mataifa mengine watakapoangalia watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa nini? Kwa sababu hapana taifa jingine ambalo Mungu wao yupo karibu kama lilivyo taifa la Israeli na Mungu wao. Kwa tunaona hii ni awamu ya tatu ya umisheni. Mungu analituma taifa la Israeli. Lakini baada ya hapo Mungu hajaishia hapo. Tunakwenda awamu ya nne. Tunaona Mungu anamtumia Danieli na wenzake kama wamisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kwamba umisheni ni wazo kuu la Mungu tokea mwanzo. Danieli anaitwa akiwa na wenzake, tena wanachukuliwa vibaya, yani sio kwa kupenda kwao, wanachukuliwa kama sehemu ya mateka. Tusome Danieli sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza, utasoma pale kidogo tu mstari ile mitano ya mwanzo, alafu baada ya hapo tutaruka kidogo. Nisomee pale Danieli 1 mstari ule wa kwanza, hebu soma hadi wa 5.
Ya wana wa Yuda,
Ndio. Sasa angalia hapa, katika hao walikuwamo baadhi ya wamishonari kutoka Yuda. Jamani, amina. Sasa angalia, hebu malizia mstari wa 6 alafu nikuoneshe zingine turuke kidogo pale mbele.
Wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Asante. Sasa ruka kasome mstari ule sura ile ya 6 mstari wa 25 hadi wa 28 uone matokeo ya uwepo wa missionari katika ile nchi ya Babeli.
6:25
25 hadi 28.
hadi 28 inasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Watu wa kabila zote wakaandikiwa barua.
na
Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukaona matokeo ya hawa wa misheni. Yaani mfalme mwenyewe, mfalme mpagani, mfalme asiyemjua Mungu anaandika. Anasema mimi naandika, natoa hii ni amri, kuanzia leo kila mtu atetemeke mbele za Mungu wa Danieli. Haleluya. Maana huyo ndiye Mungu awezaye kuponya, kwa kuwa amemponya Danieli na wale simba. Matokeo ya missionari Danieli yanakwenda kusambaa kwa nchi nzima. Haleluya. Kwa hao walikuwa ni wamisheni pia ambao Mungu amewaweka wapo kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia baada ya hapo tunakwenda awamu ya tano sasa. Awamu ya tano ni awamu yetu ya leo ambayo ni awamu ya kanisa. Wapendwa, kanisa limetumwa kama walivyokuwa hao wenzetu waliotangulia, na sisi kama kanisa tumetumwa na Kristo. Tusome Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 8 hadi wa 11. Kuna siri moja hapo tuitazame. Waefeso sura ile ya 3 8 hadi 11. Bwana wetu. Haleluya. Sikia anachokisema Paulo. Anasema yeye kwa neema ya Mungu amepewa kuwahubiri mataifa utajiri wa Mungu usiopimika. Wapendwa, kama kuna utajiri tunaopaswa kuhubiri duniani ni kuihubiri habari ya Kristo Yesu. Huo ni utajiri wa Mungu usiopimika. Kumbuka tuko kwenye pointi ya hakikisha unapandwa nyumbani mwa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na nikasema haya ni mambo ambayo yatakusaidia kuwa umepandwa nyumbani mwa Bwana ili kuyafanya yote kuwa mapya.
Moja ya kitu muhimu sana ni mtazamo wako juu ya umisheni. Kama kuna kitu muhimu ni namna ambavyo tunautazama umisheni. Hapa anamalizia kwa kusema hivi mstari wa 10 kwamba ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu Kristo libarikiwe sana. Kwa hiyo kumbe kanisa limepewa kazi ya kuifunua hekima ya Mungu. Kanisa limepewa kazi ya kumfunua Mungu ulimwenguni na uwezo wake na nguvu zake. Kwa hiyo kanisa wakati huu lipo kwenye zamu ya umisheni. Mungu atusaidie sana. Na kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Hii ni zamu yetu. Tumepewa kazi na Mungu ya kumfunua yeye kwa watu, ya kumfanya ajulikane. Hekima ya Mungu ijulikane, uwezo wake ujulikane, sio tu na wanadamu bali na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana agizo la kimisheni ni agizo ambalo linatanguliwa na nguvu. Kabla ya kutoa agizo, Yesu alisema hivi, nimekabidhiwa mamlaka yote. Kwa nini? Kwa sababu umisheni ni kazi ambayo bila hiyo mamlaka ya nguvu haiwezekani. Utaenda kufa. Tunasema umisheni sio suala la kumtuma mtu kwenye eneo la kimisheni. Hapana. Bali umisheni ni kumtuma mtu mwenye kweli ya Mungu ndani yake ili kuwafikia watu wasiofikiwa. Mungu atusaidie sana. La sivyo unaweza ukaenda kama misheni, ukafika huko ukashangaa na umekuwa mganga, unaanza kuagua. Mazingira ambayo tunachunga pale kijijini, mimi sidhani kama huku watu wanashuhudia mambo ya kichawi sana. Unajua mjini watu wengi ni wasomi, si ndio? Na mtu akiwa msomi hata mambo ya ushirikina yanapungua sana, na kuamini katika hayo mambo inakuwa sio sana. Kule kijijini unamshuhudia mtu anakuambia nina misukule ndani, nitaipeleka wapi nikiokoka? Anakuuliza mchungaji, mchungaji sawa nataka niokoke, mimi nina misukule, mimi ni mchawi, ndani nina misukule, naipeleka wapi? Haya, mwingine anakuambia mchungaji, hivi unajua kupanda ungo ni raha, kwa niache raha ya kupanda ungo. Unashuhudia. Tunakwenda kushuhudia, unaingia kwa mganga. Yaani kwa mganga unakwenda pale unaingia, hataki, unaingia ndani unamwambia simamisha kazi zako nihubiri injili. Sasa ukienda hauna Yesu, kazi itakushinda. Niwape ushuhuda siku moja. Kwa nimepangiwa kuhubiri kwenye ibada za zoni. Bahati mbaya nilipangiwa Jumapili kwamba Alhamisi itakuwa ni zamu yako kuhubiri. Sasa nikasahau kabisa. Ile Alhamisi ikafika, nilikuwa tunahubiri jioni saa 2 za usiku. Kwa hiyo nilikuwa kwa rafiki yangu, niko dukani kwake saa 1:30 ndo nakumbuka kwamba kumbe leo mimi ndio mhubiri. Kwa hiyo sikurudi nyumbani, nikaomba pale pale Biblia, niazime Biblia yako, nikaondoka Biblia yule rafiki pale, nikaenda kwenye mkutano, nakuta watu wameshafika pale, wazee wa kanisa wako hapo. Kwa hiyo nimekaa kwenye mkutano natafuta mahali pa kuhubiri, nitahubiri andiko gani? Hata sijapata andiko, tunamkaribisha mhubiri. Ule mtaa ulikuwa unaitwa mtaa wa Warangi A. Mimi naishia tu hapo. Mtaa wa Warangi A. Ulikuwa ni mtaa ambao pale kijijini ndio uko nyuma kuliko mitaa mingine yote. Yaani huko hata ukiuza uwanja 200,000 mtu hanunui.
Maana ukienda asubuhi wanatoka tu vibibi kule, vinatoka tu hivi. Vinakuja kuota jua. Bwana we, nikasimama nianze kuhubiri. Nikasema tu haleluya. Sauti ikapotea moja kwa moja. Kanafanya yaani wapendwa, sauti hakuna kabisa, hata kachembe. Nikasema hapa leo sasa ndo nikajua umuhimu wa kusema na Bwana rohoni. Kumbe kuna wakati hii sauti haina kazi, lakini roho ina kazi. Kweli kama kuna kitu kilikuja kikaninyonya sauti, kikaivuta yote. Kweli kama niko tu, bahati mbaya ni usiku, hawanioni. Kwa ninaomba msaada kwa wapendwa, hawanioni. Sasa bahati nzuri mzee mmoja wa kanisa akaelewa. Nilikuwa nafanya hivi. Akasema tuombe, tuombe, tuombe kwa jina la Yesu. Tukaanza kelele kwa jina la Yesu. Wakiwa wanaomba wanazunguka pale, na mimi nikasema Mungu usiniaibishe. Nasema ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu sasa. Mungu usiniaibishe. Usiniaibishe. Sauti sina hata chembe ya sauti. Wakati ninaomba hivyo ndani, nikasikia ni kama sauti yangu inatoka tumboni inapanda taratibu taratibu, inakuja inakuja mpaka kinywani inakuja. Nikasubiri ijae vizuri, nikasema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Niliposema hivyo, palikuwa pana bafu la majani pembeni, kuna mtu alirushwa akaanguka chini, akabomoa lile bafu. Watu wakasema kama hata huyo, akakimbia. Hatukumshika yule mtu. Mungu atusaidie sana. Nikaendelea kuhubiri, lakini nikasema nimekoma. Yaani nimekoma kwenda kwenye madhabahu bila kujiandaa. Kwa hiyo umisheni sio swala la kwenda tu kwenye umisheni. Unakwenda ukiwa na Mungu aliye hai ndani yako. Haleluya! Ndio maana tunasema kwamba ile huduma ya ndani, utume wa ndani ni wa muhimu sana. Unakumbuka nilikwambia kwamba utume wa ndani una makusudi mangapi? Matatu. Kwanza, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini mbili, kujenga misingi imara kwa waamini. Lakini tatu, kuvikwa uwezo. Baada ya utume ule wa ndani ndio tunatoka kwenda kwenye utume wa nje sasa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni moja ya tukio ambalo liliwahi kunipata mimi. Mungu atusaidie sana. Kwa tunapozungumza juu ya umisheni, hatuzungumzi tu juu ya kumpeleka mtu. Kama tumchague nani aende hapa, nani aende hapa, wewe twende. Hapana. Hapana. Lazima awe ni mtu ambaye kwa kweli ni matokeo ya utume wa ndani. Yaani awe amepikwa ndani, hata anapotoka kwenda tunajua tumemtuma mtu anakwenda, na huyu anakwenda kuzaa matunda. Niwape ushuhuda mwingine. Siku tunapaua jengo letu kule kanisani, ilikuwa ni siku ya Bible study, siku ya Jumatano. Jengo letu ni kubwa kidogo. Sasa mafundi wale wakawa wameshapiga zile kenchi ni za mbao, tumeweka mbao nene sana, kwa hiyo ni nzito mno. Sasa wakaja wazee watatu, wakakaa pembeni ya mwembe, wamekaa chini wanaangalia wale mafundi. Mara ghafla zile kenchi kule juu zikafyatuka. Na zile kenchi ni nzito, yani kuzipandisha juu ilibidi nikodishe watu mtaani. Kwa hiyo kuna papi moja ikawa imeachia ule msumari, zile kenchi zikayumba, jengo likatikisika. Wazee wanaangalia tu hivi. Mafundi ikabidi waruke, maana ilikuwa ni mauaji yanatokea kwenye lile kanisa. Mafundi wakaruka chini. Sasa akawa wamekaa pembeni. Yule engineer anaangalia, hapa tunafanyeje? Nikamwambia washirika, leo hamna ibada, Tokeni ibadani. Kwa tuna jengo dogo tumejenga pembeni kama hema, tunaabudia hapo. Tukawatoa watu ibadani. Tukasema tunashika viti, tutazunguka hili jengo. Wale wazee wakiwa wanatuangalia, tukaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunazunguka tunakemea, tunakemea, tunakemea. Tumekaa kama baada ya masaa mawili, yule engineer akasema nimepata wazo. Kenchi hazitashuka chini, tutapaua. Akasema ehe. Akawapa maelekezo wale vijana pale. Akamwambia panda, fanya hivi, chukua mbao, vuta hivi. Lile jengo likakaa tena vizuri. Lakini hapo ni baada ya wiki moja tena mbele. Sasa baadaye mtu mmoja akatuambia, mchungaji, umewaona wale wazee walikuwa wamekaa pale? Hao ndio wazee wa mji. Mungu atusaidie sana. Kule kijijini kuna kisima ambacho hakikauki maji, vitakauka visima vyote. Hicho kisima cha huyo mzee wanasema ndio kiongozi wa wachawi, hakikauki maji. Mungu atusaidie sana. Sasa unakwenda maeneo kama hayo, wewe ni missionary, ni lazima uwe na Mungu aliye hai. Lazima uwe na Mungu aliye hai. La sivyo unaweza ukarudi ukiwa umeharibika moyo, umeharibika, maisha yako ya neema yanakuwa tena ni maisha ya kuhitaji msaada. Kwa hiyo kanisa wapendwa, tupo kwenye zamu ya kumfunua Kristo kwa watu. Sasa kwenye awamu zote tano kuna neno moja linajirudia au linaonekana kila mahali, ambalo hilo kama halipo hakuna umisheni. Na neno hilo linaitwa kutoka. Tunamuona Mungu anamwambia Ibrahim, toka. Hiyo ni ya kwanza, si ndio? Ya pili tunamuona Yusufu anaondolewa kwa baba yake, anapelekwa wapi? Misri. Ya tatu tunawaona wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda nchi ya ahadi. Nne tunawaona akina Danieli wanatolewa kwao kwenye nchi yao ya Yuda, wanapelekwa wapi? Babeli. Lakini tano tunaliona kanisa, Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20, Yesu anasema haya, enendeni. Kwa hiyo wote awamu zote tano, neno kutoka au tendo la kuondoka linahusika. Na ndio maana kuna wakati kanisa la kwanza walipokaa wakafurahia kuabudu, waligoma kutoka, wakawa wanakaa pale Yerusalemu peke yake, hawaendi mahali pengine. Pakatokea adha pale mjini, ikatokea fujo, mmoja wao akauawa. Alipouawa wakakimbia, walipokimbia injili ikaenea. Mungu atusaidie sana. Ikiwa tutakataa kufanya umisheni kwa hiari yetu, Mungu ana namna ya kutumia kutulazimisha kufanya umisheni. Kwa hiyo neno kutoka ni la muhimu sana. Ili umisheni ufanikiwe, tunahitaji kutoka za aina tatu. Andika hizi. Ili tufanikiwe katika umisheni, tunahitaji kutoka za aina tatu. Ya kwanza, tunahitaji watu walio tayari kutoka. Watu au mtu aliye tayari kutoka. Hiyo ni ya kwanza. Kwenye falsafa ya umisheni wanasema hivi, kwenye kila kanisa Kuna missionary aliyekaa. Asante mchungaji. Kwenye kila kanisa kuna missionary amekaa. Hata hapa Potter's House yuko missionary amekaa. Yupo. Yupo missionary. Either anajijua au hajijui, lakini yupo missionary. Potter's House yupo ameketi. Yupo katikati yetu. Sasa ili tufanikiwe kwenye umisheni, ni lazima huduma ya utume wa ndani ifanye majukumu yake ipasavyo, ili kuwaibua hao watu sasa wapate kujitambua, wawe tayari kwenda ili tutimize umisheni. Kwa nini watu wengi hawaendi? Sio hawataki kwenda, bado hawajapata hiyo neema ya kujua. Mungu atusaidie sana. Hawajapata hiyo neema. Wapendwa, umisheni ni raha. Umisheni una enjoy. Haleluya. Naongea na wewe umisheni hapa. Umisheni anayekuhurumia ni yule ambaye yuko nje, lakini wewe uliye pale kwenye field unasikia kumtukuza Bwana. Walikuja washirika wetu kule kijijini, mmoja akasema, mchungaji, mimi sikubali, tunakuondoa huku, unaishi wapi huku, tunaondoka wote. Analia machozi. Nikamwambia, mwanangu, mimi nafurahia kuwa huku, tunasikia furaha, Mungu anatubariki. Haleluya. Tunakula viazi na maziwa, tunamtukuza Bwana. Pastor Timo anapenda sana viazi na maziwa. Alipita kwenye kozi ya kula viazi. Kwa hiyo ile kozi imekaa mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Tunakula viazi, tunamtukuza Mungu. Tunakula matobolo yale, wale Tabora wanayajua. Kuna kiazi kinachemshwa, alafu kinakatwa katwa, alafu kinaanikwa, kinakaa, kinakuwa kigumu mpaka uponde na jiwe hivi. Anaelewa mzee wa kanisa. Tunakula hayo. Lakini neema ya Mungu ni ya ajabu sana. Haleluya. Wapendwa, neema ni ya ajabu mno ikiwa juu yako. Mimi nakumbuka, ngoja niwaambie hii. Sipendi kuisema sana, lakini niseme leo. Labda itakusaidia. Neema ni ajabu sana. Kuna wakati nikiwa kijana ndo nimeokoka miaka hiyo, nilikuwa sina viatu. Nilikuwa na suruale moja na shati moja. Na nilikuwa na malapa yale ya umoja yale ya miaka hiyo, ni magumu sana mpaka likatike lile lapa. Lakini kwangu yalikatika, nikaweka kule chini, nikaweka spoku, nikachukua spoku ile kwa nikitembea kwenye simenti ile krr, krr. Lakini nampenda Yesu. Haleluya. Sasa nikapata bahati. Rafiki yangu mmoja anaitwa Gabrieli, na ni mshirika ambaye nilimshuhudia mwenyewe, akaniletea viatu. Nilifurahi sana. Vile viatu vilikuwa vimekaa juu juu namna hii kama, yani, nikachukua msumeno nikakata vile visigino. Sasa mnanicheka mimi au vile viatu? Mseme kama mnanicheka mimi jamani. Viatu, si ndio eh? Kama ni viatu sawa. Kwa hiyo nikavikata kisigino vile viatu, kwamba vikakaa kama hivi, nikasema hapa sawa sasa. Kumbe vile viatu ni vya dada yake yule rafiki yangu kaniletea.
Ni vya dada yake. Na dada yake sasa hivi yuko Dar es Salaam hapa hapa. Mimi namshukuru kupitia nilivaa viatu vya kwanza. Sasa jambo la ajabu ni nini? Sikuwahi kuona shida na vile viatu. Kwa kweli nilikuwa navipiga kiwi, na nikienda kwenye makongamano ya vijana, yani natoka pale mbele nacheza kabisa, ni sina shida yoyote, lakini kumbe nimevaa viatu vya kike. Lakini wakati huo wote nilikuwa nimefunikwa. Siku moja kwa mara ya kwanza nikapata viatu vinaitwa Foengo vya rangi ya brown. Vilipoletwa nikavishika, ndio nikagundua kwamba kumbe hivi ni vya kike. Lakini baada ya ile Foengo kufika, kwa zaidi ya miaka miwili nimevaa viatu vya kike bila kujua kwamba ni vya kike. Mungu atusaidie sana. Kwa nilipopokea ile Foengo ile, nilikufananisha hivi, nikaona hivi bwana ni vya kike hivi. Maana vilikuwa vina bakuli huku pembeni hivi ile, yani ya kike kabisa. Ndio baadaye akaniambia bwana hivi ni vya dada Asha. Neema. Neema ina uwezo wa kukupitisha mahali ambapo yani kimsingi ulipaswa unungunike, lakini kwa sababu ya neema utapita ukishangilia. Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mmenicheka, sitasema tena mfano mwingine, mtanicheka zaidi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoitwa kwenda kwenye maeneo ya kimisheni au kuwa missionary, nataka nikutie moyo kwamba mpendwa, kuna neema ya kutuwezesha kuishi maisha hayo. Tunafurahia, tunamtukuza Bwana, wala usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe, maana amesema, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maana umisheni ni agano la milele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usiogope. Pastor amefika kwetu kijijini na mama mchungaji wamefika. Sisi tuna amani. Haleluya. Tunamtukuza Bwana, na kwa kweli hatuna shida ya kwamba tunasikia kwamba sijui tumelala njaa. Toka tumeenda kwenye umisheni sisi hatujawahi kulala njaa, niseme ukweli. Unajua umisheni sio mateso. Watu wanautafsiri umisheni kama mateso fulani, unakwenda kuteseka. Sasa watu wengine wanaogopa namna hiyo. Watu wanaogopa. Ukija kwangu nimefuga bata, nimejenga visima, bata wanaogelea, ukija pale ni raha. Nina kuku zaidi ya 100. Ukija hapo unawakuta kuku wako hapo. Ninafuga kitimoto, pastor aliona kule kanisani nina mabanda ya kutosha ya kufuga kitimoto. Tunalima. Jamani, amina. Na neema ipo. Kwa ninakutia moyo missionary uliyekaa hapa kwamba usiogope. Hata kama ni mwanamke usiogope. Mungu yupo. Lakini kutoka ya pili, tunawahitaji watu walio tayari pesa zao zitoke. Ofisi ya kimisheni inategemea sana ofisi ya kifalme.
Na wote hawa, angalia kule mwanzo, angalia wamishonari wa kwanza. Wewe angalia, yani kama umepitia maandiko vizuri utaona wamishonari wote walikutana na wafalme uso kwa uso. Si kama umeona hilo? Na walipokutana na hawa wafalme, wamishonari wote maisha yao yalibadilika. Ibrahimu alikutana na mfalme mwenyewe ambaye ni Bwana wa mabwana. Akamwambia, hakika nitakubariki na kulikuza jina lako, na jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia wewe. Huyo ni mfalme alikutana na Ibrahim. Yusufu alikutana na Farao uso kwa uso, akanyolewa nywele, akabadilishiwa nguo, akaenda mbele za mfalme, na mfalme akatoa tamko, kuanzia leo huyu ndio waziri mkuu wa nchi, anasimamia mambo yote ya nchi. Sijui kama umeona hilo. Wote walikutana na wafalme. Na walipokutana na wafalme, maisha yao hayakubaki kama yalivyo. Lakini hata Danieli pia, tumesoma hapo sura ya 6, anakutana na mfalme, anambadilishia maisha. Maandiko yanasema Danieli akafanikiwa. Maana yake nini? Ofisi ya kimisheni inafanya kazi sambamba kabisa na ofisi ya kifalme. Yaani ili missionari afanikiwe, kuna mtu mahali hapa Mungu ataweka juu yake upako wa kifalme, na huyo mtu ni missionari. Kwa tunaposema umisheni, usiwaze upande mmoja wa kwenda, waza upande mwingine wa shekeli kutuma. Yaani kuna mtu mahali hapa Mungu atakuwezesha, utakuwa na pesa nyingi kwa ajili ya wamishonari. Lakini ni mpaka ulipokee hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa tunahitaji watu walio tayari kutoka, lakini pia watu walio tayari fedha zao zitoke. Jambo la tatu au kutoka ya tatu, tunahitaji watu walio tayari maombi yao yatoke. Nikikuuliza hapa, mara ya mwisho kuwaombea wamishonari ni lini? Kuacha hii ya TAG labda imewekwa kwenye maombi haya, lakini umeombea wamishonari au umeombea umisheni mara ya mwisho lini? Tunahisi kanisa kwamba swala la umisheni ni swala ambalo liko mbali sana na sisi, kitu ambacho sio kweli. Wapendwa, umisheni yani uko ndani yetu, upo katikati yetu, ni sehemu ya kazi yetu, ni jukumu letu. Tumetumwa kufanya umisheni. Na hii ni namna bora sana ya kuyafanya yote kuwa mapya. Mungu atusaidie sana. Maombi kama kanisa, kama Mkristo mmoja mmoja, ni lazima uwe na wakati wa kuomba kwa ajili ya wamishonari. Waombee wamishonari. Waombee. Paulo anasema tuombeeni na sisi, Mungu atupe usemi. Kuna wakati mtu anahitaji kuombewa ili apate usemi. Usemi nini? Usemi ni neno lenye matokeo. Maana sio kila maneno tunayoongea yanakuwa na matokeo. Ukiombewa unapata neema, unapolitamka lile neno linakuwa na matokeo. Jamani, tunaelewana? Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunawahitaji hawa watu watatu. Lakini pia ni kweli kwamba, au ni ukweli usiopingika kwamba hatuwezi watu wote kuwa wamishonari, ila wote tunaweza kufanya umisheni.
Ni kweli kwamba hatuwezi kuitwa wote hapa Potter's House kwenda field tukaishi kama wamishonari. Maana kuna mtu maisha yanamshinda, sasa mimi ni mission niwezesheni. Hapana. Hapana. Hatujakupeleka ili upate nafuu ya maisha yako. Lazima yule ambaye tunampeleka, tunamtuma, awe ni mtu ambaye kweli ana shauku ya umisheni ndani yake. Ni mtu ambaye hata kama posho itachelewa bado ataona neema ya Bwana yanitosha. Ona mtu mmoja mahali fulani alienda kwenye kijiji kimoja. Sasa kanisa ambalo limemtuma likawa limesahau kumsupport, alirudi kuwalaani. Hiyo siku akawa amekuja pale kanisani akaanza kusema, yaani kwa kweli nyie watu mmeniacha kabisa, mmenitupa, mimi nalala njaa huko, nateseka. Huyo sio missionary, yani huyo ni wa kuondoa kabisa. Misheni anajua wa kwanza anayemsapoti ni Mungu. Na kuna kitu kwa misheni tunajifunza, tunasema kutoa shekeli kinywani mwa samaki. Lazima misheni uwe na hiyo idea. Kutoa shekeli kinywani mwa samaki ni nini? Ukienda kwenye maeneo ya kimisheni, wale washirika hawana sadaka. Lazima akili yako ikae sawa. Yesu akawaambia, nenda baharini, kavue samaki, wa kwanza kumtoa, mwangalie mdomoni, atakuwa na pesa, lete tulipe kodi. Misheni lazima uwe na maarifa ya kutengeneza fedha kwenye maeneo uliopo. Yaani kutumia, kwa mfano, tunakwenda pale kijijini, wale washirika nikiwaambia watoe milioni 5 hawawezi, nitawafukuza kanisani. Lakini wale watu wana manguvu, Wanyamwezi wako vizuri kwenye power, miili yao ni mikubwa. Sawa? Kwa kama anataka milioni 5, nikimwambia fulani naomba 300,000, anasema hii wagosha. Na kanisa anaweza akahama. Sasa mimi kama misheni ninaangalia nifanye nini kupitia huyu mtu, hizi nguvu alizonazo tupate hiyo pesa. Nikasema aha, tunapiga tofali. Nawaambia sasa kanisa, tutakuwa na mradi wa matofali ili kujenga madarasa kanisani. Watu wanajua kwenye nguvu hawana shida. Kwa tunaingia kwenye kazi ya kupiga tofali, tunazichoma, tunauza, tunapata pesa. Hiyo ndio inaitwa kutoa shekeli kinywani mwa samaki. Kwa missionary pia hapaswi kuwa mtu mvivu. Mtu ambaye ni mvivu wa kufikiri, ni mvivu wa kuwajibika, hawezi kuwa missionary. Maana washirika maeneo ya kimisheni wengine wanakutegemea wewe, sio tu maisha yao ya rohoni, hata maisha yao ya mwilini. Kwa lazima uwafundishe maisha kwa vitendo. Tufika pale tulianzisha mradi wa kufuga nguruwe. Tumenunua, tumewapatia baadhi ya washirika mradi huo bure. Nampa, chukua wawili, wewe chukua wawili, wewe chukua hichi. Nikaanza mradi wa kufuga bata, nikamwambia fugeni. Wanakaa, yani hata kuku, unajua kama umeshindwa kufuga kuku, basi angalau hataishi na kuku. Kwa hiyo nikawa naambia kama mmeshindwa kufuga kuku jamani, basi ishini nao. Au unalala kitandani kuku analala uvunguni, hamna shida. Kwa hiyo nikaanza kufundisha, jengeni mabanda. Unawatia moyo, jenga banda nitakununulia kuku, jenga banda nitakununulia bata. Wanajenga, unanunulia, unawapatia. Bwana asifiwe sana. Hao ukifanya hivyo wanakuja kuwa washirika wazuri ambao baadaye wanasapoti kazi ya Mungu. Namuongelea missionary. Usije ukaenda missionary umekaa tu hivi unasubiri tu, jamani mwezi umeisha nitumieni. Huyo sio misheni. Kwa tunahitaji waendaji wenye shauku. Ni kwenye upande wa kwanza wa mizani. Upande wa pili wa mizani tunawahitaji watumaji wenye shauku. Watumaji wenye shauku. Yaani wewe umekaa hapa, lazima kwenye maisha yako uwe unawaza juu ya umisheni sawa sawa kabisa na yule aliyeko kwenye umisheni anavyowajibika. Na wewe ambaye uko hapa mjini unafanya shughuli zako, uwe ni mtumaji ambaye moyo wako na wewe umekamatwa na umisheni. Hapo umisheni unafanyika kwa sababu mizani inakuwa imefanyaje? Imekaa sawa sawa. Sasa naomba, kuna watu niliwaomba leo, kuna mfano ni utoe wa kuelezea vizuri. Naomba hawa watu waje mbele. Kuna Chris, kuna Patrick, kuna Happiness, kuna Yaredi, kuna Adam na Naomi. Naombeni hapa mbele. Pandeni huku juu kabisa. Alafu sisi wengine tufungue kitabu kile cha Warumi, Rumi sura ile ya 10, tutaanzia mstari wa 12 hadi wa 15. Nataka nionyeshe kitu kimoja kitatusaidia kwenye hii the scale of mission. Tutaangalia tuone. Nani anataka kuwa missionary hapa? Nani anataka kuwa mfalme kwenye ofisi ya kimisheni? Hamna pia. Haya, wewe njoo. Umesema wewe. Kakae kule. Naomba nyie ndani pale kwenye ukuta kabisa kule. Na wewe nenda kule. Na wewe pia nenda kule. Wewe kaa hapa. Nenda kule. Njoo Chris kaa hapa. Na wewe kaa angalia kule. Na Chris geukia kule. Rafiki yangu, tutasoma hatua kwa hatua. Twende kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10. Naomba tuangalie vizuri. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 12. Soma kwa utaratibu. Naomba ungepata mic ningefurahi sana. Kama hauna njoo chukua ya kwangu usome. Soma kwa utaratibu watu waelewe. Eka mic yako mbali, sauti isikike vizuri.
Warumi 10:12, 15, nami nitasoma. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye mizani ya umisheni tuna watu wawili ambao kwa kweli lazima mizani ibalance ili tufanikiwe kwenye umisheni. Hapo anasema hakuna tofauti kati ya Myahudi na nani na Myunani. Asabali yeye ni Mungu wa wote. Na tena kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa iko hivi, hapa kuna watu ambao wanamhitaji Kristo, wanatamani kwamba wangesikia tu angalau ili wapate kuokolewa. Lakini maandiko hapo yanasema wamuiteje yeye wasiyemjua, wasiyemsikia? Na akasema tena wamsikieje pasipo mhubiri? Jamani, amina. Lakini pia akasema wahubirije wasipopelekwa? Sasa kwenye maisha yako kila iitwapo leo lazima ujue hii kwamba kuna watu mahali fulani wanahitaji kuokolewa, lakini hao watu bado hawajapata mtu wa kuwafikia.
mahali mtu yupo ambaye yuko tayari kwenda, ila uwezo wa kwenda pale ataendaje kama hakuna mtu wa kumpeleka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaye mhubiri yuko hapa ambaye yuko tayari kwenda na kuwahubiri hawa watu habari za Kristo ili kwamba nuru iwazukie wapate kuokolewa. Lakini huyu mhubiri sasa, missionary wetu, tunasema ya kwamba ni lazima afanye kazi sambamba na mtu wa ofisi ya kifalme. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwamba huyu hapa yeye, unajua wakati mwingine Mungu anakupa pesa ni kwa ajili ya utumishi. Yaani hizo pesa zako wewe sio kwa ajili ya kutanua kwenye maisha yako, hapana. Ni kwa ajili uyaweze maisha yako, lakini pia kupitia hizo pesa umtumikie Mungu wako. Kwa kuna pesa ambazo zina upako wa kitumishi, ukizitumia mahali pengine unashangaa zinatoweka. Jamani, amina. Hapa kuna mtu ambaye yeye hawezi kwenda kule kwa wale watu, lakini huyu Mungu amemwezesha, ana uwezo wa shekeli, ana uwezo wa pesa. Kwa hiyo huyu sasa, ili kazi ifanikiwe, ni lazima huyu hapa ambaye ana uwezo wa pesa lakini kwenda kule hawezi, yeye na huyu ambaye ana uwezo wa kwenda lakini hana pesa wawe kitu kimoja. Yaani mzigo walionao uwe sawa sawa. Kwa hiyo huyu ni lazima amwezeshe mhubiri ambaye yuko tayari kwenda. Jamani, amina. Alafu akija sasa, njoo sasa. Kwa hiyo anakuja anamtuma. Hapa amekuja yeye kama yeye, lakini hapa ni pesa imetoka imekuja kumwezesha huyu. Akishachukua huyu anaondoka sasa, anakwenda kuwafikia wale watu ambao bado injili haijafika kwao. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akubariki. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Sasa hiyo ndo tunaiita mizani ya umisheni. Na kanisa tumeshindwa wapi? Tumeshindwa hapa. Wamishonari ni wachache mno. Sisi wengine tuko wengi mno, lakini huu mzigo umeelemea mahali pamoja, upande mmoja. Kwa tunajikuta kwamba wamishonari wetu wanaishi maisha magumu, hata wakija kwetu wanatugaia habari ngumu ambazo kimsingi hazitusaidii, zinatutia woga. Kwa sababu anaelezea mapito. Anasema nilikula ugali umelala kwenye pipa la takataka wa wiki nzima. Wanasema hii nani aende huko? Nikale ugali umelala. Mimi siendi. Lakini kumbe ni kwa sababu hii mizani imeegemea upande mmoja. Si kama unanielewa. Na ni kwa sababu pia kanisa labda hatuna ufahamu wa kutosha juu ya umisheni. Tunafikiri yani hata tukisema tu missionary hapa, huyo mtu anafikiri kwamba yani hanihusu. Yani missionary. Missionary. Hapana, mimi hamna. Hanihusu. Lakini kwa utaratibu wa Mungu ni kwamba mzigo wa umisheni umemkalia kila mtu moyoni mwake. Ni makosa kama mimi ninaishi, ninakula, ninakunywa, ninavaa, alafu ninasahau kuwaza juu ya umisheni. Ni makosa makubwa mno nayafanya. Tunasema hivi, umisheni unapaswa kuishi na sisi kwenye sahani zetu za chakula. Maana yake nini? Kila ninapochukua kijiko, ninapotaka kuanza kula, lazima niseme, je, hivi nimefanya umisheni? Na hapa sasa ndipo tunapompa adui nafasi, na makanisa yanakumbana na changamoto kubwa sana Kwa sababu kuna tatizo la mfumo na muundo. Tuna wimbi la Wakristo ambao tunakuwa sasa hatuelewi hata nini maana ya umisheni, wakati umisheni ni moyo wa Mungu. Haleluya. Sasa muda umetuishia, lakini bado sijamaliza. Kama kuna mtu ana swali, mchungaji, naomba nipate swali.
Mimi nina sio swali actually.
Sawa. Karibu pastor.
Ya, unajua ukituacha hivyo ni kama umetufanyia operation afu hujatushona. Jamani, sawa sawa eh? Tufanye nini sasa? Unakumbuka ile swali alimuuliza Petro? Hata Yesu mwenyewe aliulizwa. Petro wakati amehubiri wale watu akaeleza habari za Roho na wenyewe wamejaa, akasema sisi tufanye nini sasa? Petro akasema tubuni. Jamani, haleluya.
Amen.
Muda ni kweli umeisha, tutampa dakika kama 15 atuambie sasa tufanye nini? Jamani, sawa sawa. What's the way forward? Tunataka tuwe wamisheni, tunataka tutoe, tunatoa wapi?
Asante.
Tunatoaje na tunakwendaje? Thank you.
Asante sana. Kama niruhusu ndio ninapoelekea huko. Maana kuna vipengele vitatu sijamaliza. Kuna namna ya kufanya umisheni. Kuna matokeo ya kutofanya umisheni na matokeo ya kufanya umisheni. Tumalizie hivyo vitu. Tunakubaliana wote jamani? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini cha kufanya? Umisheni ni agano kati ya kanisa na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tunasema umisheni ni kama tochi kubwa. Kwa mfano, nashukuru yule ndugu amewasha pale, kuna ile taa. Nitumie ile flash pale. Umisheni ni kama tochi kubwa ambayo inamulika mbali mno. Kwa hiyo hapa inapotokea patakuwa mchana. Kwa mfano, unaona ile taa inavyowaka, ule mwanga ambao wanaupata wale watu wa pale karibu ni tofauti kabisa na mwanga ambao mimi ninaupata huku nilipo. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka Yesu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa umejengwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini, bali wanaiweka juu ili ipate kuwaangazia watu wote. Akasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze kwa watu wote, ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo kuacha kufanya umisheni ni kwamba tumeacha kutoa ile nuru yetu iende ikaangaze mbali. Sasa ninafanyeje umisheni? Nimesema hapa kwamba umisheni ni kitu ambacho kimemkalia kila mmoja kwenye moyo wake. Na kuna namna mbili za kufanya umisheni. Namna ya kwanza ni kuwa na ahadi ya imani. Ahadi ya imani kwamba kwenye kanisa letu la Potter's House, japokuwa tunaishi hapa Dar es Salaam, lakini kila mmoja wetu, na hichi ni kitu ambacho lazima Mkristo anakifundishwa kupita kwenye darasa la Wakristo wapya. Ndio maana darasa la Wakristo wapya ni darasa muhimu sana, kwa kuwa ni kiwanda cha Mungu pale. Anafundishwa kwamba moja ya vitu ambavyo utaishi navyo kwenye maisha yako ni pamoja na kuwa na sadaka maalum kwa ajili ya umisheni maisha yako yote. Mungu atusaidie sana. Kwa ninakaa nasema mimi kuanzia leo ninaingia kwenda kufanya umisheni, na ninaomba Mungu anibariki. Kama hujaitwa kwa missionary, unasema naomba Mungu anibariki Anifanye kuwa mfalme, ofisi ya kifalme kwa ajili ya umisheni. Jamani, amina. Kwa unaweka ahadi kwamba kila mwezi. Sasa kuna makanisa mengine ambayo yamefanikiwa sana kwenye eneo hili la umisheni. Wenyewe wako hivi, kila mtu anakuwa na ahadi yake ya mwezi. Yaani hiyo imeshakuwa ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Lakini sio hivyo tu, kila mtoto wake, yani kama una watoto watatu, watoto wako na wao wanakuwa na ahadi ya umisheni na wanapata nafasi ya kusema na watoto. Kuna siku ya kusema na watoto juu ya umisheni. Na ile pesa ya umisheni ya mtoto, ahadi yake ya mwezi, anakabidhiwa baada ya wazazi kuongea naye nini maana ya umisheni. Kwa nini tunakupa hii pesa ukatoe umisheni? Wanamueleza, mwanangu, umisheni ni agano kati yetu sisi na Kristo. Ametuagiza tuwe nuru kwa ulimwengu wote. Kuna watu wamejitoa kwenda kufanya kazi ya umisheni. Sisi tuko hapa hatuwezi kwenda kimwili, lakini pesa zetu zina uwezo wa kwenda. Hivyo tunakupa hii mtoto wetu, na wewe unakuwa ni sehemu ya kupeleka injili kwa watu wa mataifa mengine. Kwa baada ya hapo, huyo mtoto anakabidhiwa na mchungaji wa kanisa la watoto, anasimamia hilo. Mungu atusaidie sana. Na wewe mtu mzima unakuwa una ahadi. Yaani ni makosa kuishi bila ahadi ya umisheni. Ni kosa. Utaona baadaye matokeo ya kutofanya umisheni. Kuna vitu unavipitia ni matokeo ya wewe kutokufanya umisheni. Chini niwaambie kitu, hata binti unapata mwanaume feki, wakati mwingine pia ni matokeo ya kutofanya umisheni. Binti unaolewa na mwanaume feki. Kuna wanaume feki. Na ukipata imetoka hiyo. Tukifunga tunasemaga aliyekiunganisha Mungu ni matokeo ya wewe kutokupeleka nuru. Pengine ungepeleka nuru huyo mwanaume, kuna namna angefikiwa, angekaa vizuri. Mungu tusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wetu aishi kwenye maisha haya akiwa na ahadi ya imani. Na ahadi ya imani inakuwaje? Ahadi ya imani ni sadaka ambayo mimi ninamwamini Mungu kibinafsi kwa ajili ya umisheni. Ninasema, Mungu wangu, ninakuamini kwamba kila mwezi kutoka kwenye mapato yangu nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya kupeleka umisheni. Maana Mungu anamwambia Ibrahimu, hakika nitakubariki. Na tumeona kwamba wale wamishonari wote walipoenda kwenye umisheni maisha yao hayakubaki vile yalivyokuwa. Kuishi bila kufanya umisheni ni kuchagua kuwa masikini. Kwa hiyo ninashauri kwamba Potter's House, moja ya njia ambazo zitatufanya tupandwe nyumbani mwa Bwana, tuishi tukiwa na ahadi zetu za imani juu ya umisheni, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Na idara ya umisheni mtusaidie, mkurugenzi wa umisheni kanisani, katibu wa umisheni, mwenyekiti wa umisheni, tusaidieni, tuza hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mahali fulani kwenye bajeti ya umisheni, kwa baada ya kufanya mambo yote mwisho wa mwaka unakuta anasoma pale yule mtunza hazina wa umisheni anasema mwaka huu tuna baki ya milioni 46 ya umisheni. Kwa nini? Watu wameelewa umisheni na watu wanabarikiwa. Kuna namna wanatafuta baraka kwa njia isiyo sawasawa. Wapendwa, njia bora ya kutafuta baraka ni kuipeleka nuru. Tunapoipeleka nuru ya Kristo, Mungu anayabariki maisha yetu. Mambo mengine tunadanganyana sana, sijui fanya hivi, fanya hivi, pokea, pokea, pokea. Hazipokelewi namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ahadi ya imani ni njia bora, na kwenye ofisi ya kimisheni wanashauri kwamba hii ndio njia bora na ambayo mpaka sasa imeonyesha mafanikio. Njia ya ahadi ya imani kwa mtu mmoja mmoja. Njia ya pili ni njia ya sadaka ya mwezi, lakini kwa kweli ipo na mpaka sasa hivi inafanya kazi, lakini imeshindwa. Tuseme hivyo. Imeshindwa. Sio njia bora sana. Sio njia bora sana. Njia bora ni hiyo ya kwanza niliyosema, njia ya ahadi ya imani. Hii njia ya sadaka ya mwezi ni ile ambayo tunasema kila Jumapili ya mwisho wa mwezi kwamba tunaweka kikapu hapa, tunasema leo tuna umisheni. Kwa hiyo mtu anatoa tu chochote kile ambacho anacho mfukoni, kama zimeisha ndio basi. Kama ana 500, ana 2000, anaenda anaweka. Hii si njia yenye mafanikio sana. Kwa hiyo tunapofundisha umisheni tunashauri kwamba tutumie njia ya ahadi ya imani. Na ahadi ya imani inakuwaje? Ahadi ya imani tunakuwa na kadi maalum za kwetu kwa mtindo wetu kama kanisa. Kila mtu, kwa mfano mwanzo wa mwaka huu, moja ya vitu vya msingi tunavyofanya ni kwamba kabla hatujaingia mwaka mwingine tunaenda kuhuisha ahadi zetu za umisheni. Kwa hiyo ni lazima tuwe na semina ya umisheni kila mwisho wa mwaka. Kuna kalenda nimekutumia mchungaji, utaiona ile kalenda ina hilo tukio. Kila mwisho wa mwaka tunakuwa na semina ya umisheni ili kuandaa watu tena kuingia kwenye mwaka mwingine na ahadi zao za umisheni. Na watu pia huwa wanabadilisha zile ahadi, kwa sababu kuna mtu alianza umisheni akiwa anatoa shilingi 5,000. Baada ya mwaka Mungu amembariki, anataka aongeze viwango. Kwa ni lazima mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza mwanzoni tuna renew zile ahadi zetu. Mtu anaweka ahadi upya. Wangapi wako tayari kuweka ahadi ya imani ya umisheni? Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio namna bora ya kufanya umisheni. Lakini pia kama yuko mtu anasikia wito kwamba yeye anaona Mungu anamuita aende kwenye maeneo ya kimisheni, wewe sasa ni lazima ujitokeze ili uanze kuandaliwa. Wamisheni lazima waandaliwe. Uanze kuandaliwa. Mungu atusaidie sana. Uanze kuandaliwa. Sasa naomba kwa leo niishie hapa, nisiwaweke sana. Alafu kesho tutaangalia matokeo ya kufanya umisheni na matokeo ya kutofanya umisheni.